Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Alama zilizoachwa na Wajerumani pamoja na hadithi mbalimbali za shahidi na hadithi za kuvutia kuhusu rupee. Wajerumani ni watu waliobobea hasa katika ubora wa miundombinu bora na imara katika karne ya 17 na karne ya 18 kusogea mpaka karne ya 19 Wajerumani walikuwa bora. Hili linajionyesha katika mali walizoficha hasa Afrika Mashariki na duniani kote. Mpaka leo hakuna wa kuzitoa isipokuwa wale walioficha ama wale waliopewa maelekezo na wenye mali wenyewe. Tusalie nchini Tanzania. Kuna maeneo mengi ya Tanzania kama hii hapa picha iliyopo karibu na kijiji cha Butiama, unapoweza kuona alama ambazo hazijulikani ni za nini. Maelezo yasiyo na uthibitisho yatolewayo na baadhi ya watu ni kwa hizi alama ambazo ziliwekwa na wakoloni wa Kijerumani waliokuwa nchini kati ya mwaka 1891 mpaka 1919. Waliweka hizi alama maeneo ambako walichimba madini yenye thamani. Alama hizi zilizopo Butiama zinaonekana ni za muda mrefu sana, muda uliopita. Ni alama zenye msalaba na zinakaribiana kwa futi chache tu. Miaka michache iliyopita kwenye sehemu inayofanana na hii ndani ya pango, watu kadhaa walikufa wakijaribu kuchimba ndani ya hilo pango baada ya kufukiwa na kifusi cha mawe. Je, alama hizi waliziacha kwa lengo gani? Ama kwa ajili ya kumbukumbu, lakini pia huenda ni alama zenye maelekezo fulani ambayo hatuyajui. Maeneo yenye madini, michoro na alama tofauti tofauti zipo nyingi sana. Je, ni maelekezo ambayo hatuyatambui? Zipo mpaka kwenye miti, nyingine walitumia rangi kama spray, lakini ni ajabu hazifutiki. Lakini hizi alama ukichunguza kwa akili ya kuzaliwa ni kwamba kuhusu hizi alama hatuwezi kujua kabisa, lakini inaonyesha kuanzia hapo ni maili kadhaa kuelekea mashariki kuna kitu au magharibi, bila kusahau kusini na kaskazini. Ila ni siri nzito, hata Iceland zimepatikana dhahabu walizoficha Nazi wakati wa vita. Mmoja ya wadau wa HMG alitutumia taarifa mmoja ushahidi wake, na nukuu ujumbe huo aliotuma kwenye barua nzuri ikitufikia hapa mezani ndani ya HMG, na inukuu kama ilivyo hiyo barua. Jamani, mimi nina ushahidi na ninachokiongea. Kama kuna mtu ameshawahi kufika Mwanga Usangi, sehemu inaitwa Shingatini, kuna sekondari pale inaitwa Shingatini na kanisa la kwanza la KKT. Na ukumbuke katika historia kuna historia Ugweno Usangi. Mjerumani aliyekuwa misionari mkuu alikuwa anaitwa Hans Focus na amezikwa kwenye makaburi kando ya shule hiyo. Sehemu hiyo kuna mlima maarufu unaitwa Kamwala. Nimeshawahi kupanda nikifuatilia hizi tafiti kama ni kweli au la. Wazee wa hapo walituambia zamani sana walikuja Wajerumani wengi sana wakiwa na baskeli zilizo na bendera za Ujerumani. Walikuwa na ramani. Walipofika hapo kanisani waliacha zile baskeli wakapanda huo mlima wakiwa na chifu na watu kama 5 au 10 wenyeji wa kuongoza. Walikaa huko mlimani kwa masaa mengi tu, na waliporudi walirudi na sanduku. Baadaye walipowauliza wale wenzao na chifu, walisema wale Wajerumani waliondoka na sanduku lenye hazina kubwa ya vitu vya dhahabu kama vikombe, fimbo, vijiko na kadhalika. Nilivutiwa na stori hiyo na nikataka kuthibitisha hilo. Tukiwa grupu ya watu kama 10 tulipanda ule mlima tukiwa na mwenyeji ambaye alitupeleka katika sehemu ambapo sanduku lilipotolewa. Amini usiamini, ninachokuambia ni kweli na kuna kila dalili ya kwamba hapo palikuwa na hazina. Kwanza kabisa ni jiwe kubwa limeandikwa saini ambazo sio rahisi kufutika, kama hatua moja ndio kuna pango. Tukatumbukia ndani ya hilo pango mmoja mmoja, tukakuta ndani lina uwezo wa kukaa watu 5 hadi 6 wakiwa wamesimama. Huko ndani ya pango kuna jiwe jingine ambalo nahisi hilo sanduku lilipotolewa, jiwe kubwa katikati linaonyesha kulikuwa na kitu ndani yake. Ukubwa hiyo nafasi ambalo sanduku lilikuwa siwezi kusema kwani sikupima. Wazee wa eneo hilo wanasema walishapoteza watu wengi wakitafuta hiyo hazina katika mlima Kamwala na hawakuwahi kuipata kwani kulikuwa na joka kubwa katika eneo hilo. Amini usiamini, alimaliza hivyo hivyo, ni mwisho wa kumnukuu.
Na mpendwa mtazamaji wa HMG, kabla ya kuhitimisha, ngoja nikupe kisa kimoja hivi kilichofanikisha rupia za makinda kupatikana. Nikisema makinda, wale waliojifunza kuziweka rupia. Kuna watu walikuwa wanataka hizo rupia, wakaamua kwenda kwa mganga. Mganga akawaambia watoe pesa ili dawa kupata mahali zilipofukiwa inunuliwe. Walipopata hiyo dawa, wakaenda eneo la tukio wakichukua na zana zingine za kiganga ukiwemo mkuki. Sababu ya kuchukua huo mkuki ni kwamba hizo rupia zinalindwa na eagle. Kwenye baadhi ya rupia kuna picha ya eagle ambaye anasemekana ndiye mlinzi mkuu. Sasa huko mkuki utatumika kumuua ili rupia ipatikane. Basi bwana, wakafika eneo la tukio. Mganga akafanya dawa, kisha akachoma ule mkuki ardhini kwa nguvu sana. Akasema sasa eagle amekufa, kazi ianze. Wakafukua na kweli wakapata sanduku la rupia. Wakachukua mzigo wakaweka kwenye buti ya gari tayari kwa safari ya kurudi eneo walikotoka. Wakiwa njiani, mara wakasikia kishindo kikubwa nyuma ya gari mpaka kioo cha nyuma kilivunjika, kioo cha nyuma ya gari. Wakiwa wanashangaa, mara buti ya gari na yenyewe ipo wazi, kwenda kuangalia sanduku halipo, limetoweka. Na mdau wa HMG, na kusimulia kisa hiki kamwe huwezi kukipata katika chaneli yeyote ile duniani isipokuwa HMG tu, na sibahatishi na kuambia ukweli kabisa. Unajua kwa nini mali hizo zilitoweka? Ni kwamba hizo mali zilizikwa na watu, yaani zindiko la damu. Yaani ipo hivi, zamani enzi za Mjerumani East Africa ilikuwa hivi, wafanyakazi wa Mjerumani wanaulizwa hivi, nani anataka kuwa mlinzi wa hii mali? Tumwachie, maana tunarudi nyumbani kwetu baada ya kipigo kutoka kwa Waingereza. Atakayejitokeza kusema ni mimi, basi alikuwa na uwawa na mwili wake unazikwa na rupia. Ndiyo maana mlinzi wake anakuwa ni mizimu ama mzimu ukiongozwa na eagle, kwa maana kafara nzito ya damu ya mwanadamu. Hivyo mwenye uwezo wa kutoa hizo mali ni yule aliyefanya zindiko hilo, isipokuwa unaweza kutoa hizo mali kwa kibali maalum cha huyo mtu aliyefanya zindiko. Naam, basi mpendwa mtazamaji wa HMG, makala ijayo tutakuja na mada hizi hizi za mali ama hazina za Mjerumani katika Afrika ya Mashariki ama East Africa, kabla ya kuzama sehemu nyingine mbalimbali za Afrika, maana HMG si Tanzania tu bali Afrika nzima. Tunasema back to Africa movement, harakati zinaendelea.